Wewe ni MC ambaye unafahamu ni nyimbo zipi ambazo zinafanya vizuri kwa kipindi hiki hapa. Mapozi imetoka Diamond pia na baadhi ya wasanii wengine wametoa nyimbo kali huko na nini.
Baisa kaua humo. Baisa kaua, ha?
Noma.
Ai, kanikumbusha ujana sana, eh?
Nilikuona pia ulikuwa unaifanyia.
Nimepita nayo, naona watu wameipenda, hata Baisa mwenyewe amesema da big brother. Baisa nimesoma naye sekondari, mimi nikiwa form 4, yeye alikuwa form 1. Na ni wale madogo ambao waliingia, unaona kabisa na vipaji, tulikuwa tunamuita dogo njoo, anakuja anaimba na chana those days. Anachana, alikuwa mtolo mtolo sana dogo mmoja hivi, lakini ana akili nyingi sana. Yeah, so ni bado Harry Samuel njoo. Kipindi hicho alikuwa anaitwa Lil Sam.
Yeah.
Anaitwa Lil Sam, Lil Sam, Jina lake Samir yule. Kwa hiyo anaitwa Lil Sam. Kipindi hicho kuna Lil Bow Wow, kuna nini, kwa hiyo alikuwa anaitwa Lil Sam. Umeona eh? Unamuita dogo njoo hapa. Dogo anakuja na chana, kini kuchi club na kuchi club za blue.
Kuja pale.
Hata blue hajatoka enzi hizo unajua.
Bado kabisa.
Kuna dogo yule anaimba blue blue yule, kwa hiyo yaani kama pumziko sisi ndo wazee wa shule. Mwito dogo nani yule? Dogo anaitwa anakuja na chana hapo. Kini kuchi club mepiga pamba za blue. Asfa dogo mwanangu noma. Isi baadaye ndio hivyo mpaka anakuja na record ile ngoma, ikaja ikawa the hit, ikaja kuwa one of the hittest track, na since then mimi nilikuwa shabiki mkubwa sana wa Baisa, unajua eh? Na alikuja na style fulani hivi ambayo ndio maana alipokuta kwenye mapozi humo mimi niliandika pale kwamba amenikumbusha ujana sana kwa sababu
Yaani kumbe ulikuwa ujana shuleni wewe huko.
yes, shuleni na kipindi kile tunakuwa unajua eh, sababu akatoa ngoma zake, kuna Mapozi original, Mapozi original, unajua ile Mapozi no me when I'm Mapozi no me, hiyo tunazungumzia it's like miaka 20 iliyopita ujue, way back, Blue bado katoto, ukimwangalia pale Mapozi no me hatari, anakuja anatoa sijui ni nyimbo gani nyingine zote hizi, yes, ni kiss kiss, umeona tabasamu zilikuja baadaye, hatari, ni kiss kiss undutit unani miss si nini surahis ile nani na ivuja na kina Alikiba ile na AB Skills Maria we hatari.
Way back kabisa. Baadaye hizo. Yeah, okay sawa.
So Blue huyo, kuna ngoma moja inaitwa Jonita, unajua naumia moyoni Jonita nikitaka sikuoni naumia moyoni.
Blue. John.
Sasa zile Blue anaimba tayari ameshatoka, sisi ndo kaka zake tulikuwa tunamuita, kwa hiyo tumebaki kuwa mashabiki, unajua eh? Kwa hiyo tunapokwenda kwenye sehemu za kuburudika kama hivyo tunamfurahia dogo, unajua eh? Kwa hiyo tukata kitaa nini, unajua zile umeona eh, tukitoka sare unakuwa Blue fulani. So humu kwenye mapozi Blue amekutana na wale vijana, si ndio? Ameonyesha maana halisi ya Nyani Zee.
Nyani zee.
Nyani Zee ambaye sisi kipindi hicho ndo mdogo wetu. Kwa hiyo mimi kama Blue ni nyani, mimi si ndo kwa soko bro. You see, so amenikumbusha mbali sana na amepita, unaona kabisa flavors za kipindi kile, bado nafasi ipo, umeona ya wasanii watu wa zamani kufanya vizuri bro. You see, so kiukweli nimedandia hapo, siko hata kuuliza nini, lakini Blue amenirudisha ujana sana na amepita vizuri sana.
Ni noma.
Yaani kiukweli mimi ndo verse yangu pendwa kwa ile nyimbo.
Noma. Noma.
Mimi wakati mwingine nilikuwa nasikiza hata kwenye gari nafanyaga ti Blue nyani ze.
Unaanza pale kwenye verse yake pale.
Anza pa nyani ze.
Una unyama kabisa.
Hatari sana, hatari sana.
Ni nyimbo zipi ambazo zinacheza sana huko kwenye makumbi huko namna hiyo ndo nakuwepo kwa sasa hivi kwa kipindi hiki?
Kwa kipindi hichi Disemba, Januari, sababu Januari hapa tulikuwa na low season kidogo. Na kuna ngoma nyingine zimetoka hapa bado kuna ukumbi tujua zinafanyaje, lakini kufunga mwaka 2024 Mario amefanya vizuri sana.
Ndio.
Tena amefanya vizuri na Moko ile, Mocco Genius, ile remix alofanya naye imefanya vizuri kwenye kufunga mwaka sana sana. Shout out to Moko mdogo wangu, na nafikiri pia mimi ni moja kati ya watu ambao nimsupport alivyoitoa original version. Alinitumia.
Oh.
Alinitumia. Mimi wasanii waga hawaniachi kwa kweli.
Oh.
Yes, alinitumia. Siku ambayo ameitoa, mimi nikaenda ukumbini nikaipiga na nikaicheza, nikaipost.
Kaicheza.
Kwanza nikamwambia kwa hii ngoma ni kali. Hii ngoma kipindi hicho alikuwa ametoka kufanya na Nandy, yamenishika.
Noma.
Alitoa original version, akaja akatoa remix ikaifanya vizuri pia.
Noma tena.
Yamenishika. Kwa hiyo akaja akafanya hii hapa hii Minawe. Minawe ilivyotoka tu original version. Tena ile verse yake pili ambayo Marioo amekuja kuingia, verse yake pili ni kali kwenye verse kwenye ile original version.
Sana sana.
Umeona sana. Kwa hiyo ilikuwa ni ngoma kali na alivyotoa remix yeye mwenyewe anasema da bro, you support since day one. You see, so inafanya vizuri sana sana sana.
Noma.
Ah, ni enjoy say enjoy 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 ya Jux na Diamond.
Enjoy. Haipoi.
Hiyo ilikuwa uwezi kutoka ukumbini ujipige hiyo. Lazima watu waje enjoy enjoy bado enjoy.
Hapa.
Yani kwamba uwezi kutoa pale bila enjoy. Umeona eh? Kili kiki ilikuwa lazima au na hiyo of course kunaona watu wazima. Watu wazima yani zimepiga mapiano kule, lakini ikipigwa hiyo enjoy, mtu anatoka kule mtu mzima anakuja pale kuja kucheza enjoy.
Age.
So wamefanya kazi nzuri sana na wenyewe nafikiri mashahidi, namba zimeonekana pale. You see millions of viewers and stuff, see, so ni ngoma pia imeenda sana. Lakini pia tatu na ya mwisho, tatu na ya mwisho, yes, of course amefunga vizuri Darasa.
Tatu na mwisho. Top 3.
It's a Holiday pia ilikuwa kipiga ile pale ile, yeah, watu walikuwa na celebrate kweli.
Watu wana celebrate.
Kwa hiyo pia tumeishi nao vizuri sana. Ngoma fulani hivi ilikuwa imetulia. Darasa alifunga vizuri mwaka na ile I Don't Care.
Bonus track tunaweka ngoma gani? Dayo na mwaka huu au ni ngoma ipi hiyo?
Bonus track mwaka huu imetoka hapo kufunga mwaka, kwa hiyo ukumbini hatujaishi nayo sana. Yes, lakini ni ngoma ambayo inafanya vizuri, ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana na kwa haraka haraka, kwa haraka haraka naona hii Mapozi, hii Mapozi itasumbua, Mapozi itasumbua tunavyoingia hii.
Ipi hapo?
Yes, Mapozi itasumbua, lakini Mbosso pia. Mbosso ngoma yake inahitaji umechelewa. Umechelewa.
Umechelewa.
Kijiji kama kibwagizo eh.
Kijiti, wewe mwishoni kule kaleta.
Ameweka, kwa hiyo ni vitu ambavyo ukumbini watu wanavipenda sana vile. Kwa hiyo labda tutakia kidogo watu kiwachome kijiti. Najua watu watakifurahia sana.
Noma.
Shout out Mbosso pia. Wasanii wanafanya kazi nzuri sana kiukweli. Wasanii wetu wanafanya kazi nzuri sana. Mimi naona kabisa the way wanavyo struggle kuandika, kutengeneza project zao. Unaona wameinvest kabisa, wanafanya promotions, you see, na kinatoka kitu kiukweli ambacho boom.
Unajiona baadaye utakuwa na charge labda pesa kama hivyo, kwa sababu nimekuwa na nyimbo nyingi sana. Nadhani hata nyimbo ya Mbosso mwaka jana alitoa, sijui inaitwaje, nimesahau jina. Ni baadhi ya ngoma ambazo umekuwa wewe ukitoa clip yako kwenye ukumbi baada ya msanii kumpa na akapost na nini, unaona kabisa ngoma ndio inakuwa tobo lake. Kuna namna mbeleni unajiandaa kuanza kuomba maokoto huko.
Hapana, I don't think so. Mimi nafanya for the love of music, nafanya for the love of the game. Na labda siku moja na watasema tu kwamba kulikuwa kuna bro bwana alikuwa na support, alikuwa na support harakati. So mimi naifanya for the love of the game. Nimepewa platform kama walivyo watangazaji, wao wana platform yao kuna radio wanagonga ngoma, si ndio? Kwa mimi platform yangu ndo pale ukumbini. Kwa hiyo nafikiri kama na nafasi ya kupeleka mziki ukaonekana, sometimes unaweza ukapost, mtu anakuja na comment, "Which country is this?" Umeona eh? Yes, wengine wakaga ni wabongo, lakini wengine wakuta ni wapopo huko, kwa sababu mimi nikiangalia tu kwenye set zangu nina fan base West Africa, South Africa, you see, Nigeria, you see, Kenya hapo ndo kabisa.
Nigeria, Kenya.
Kwa hiyo nina fan base kubwa tu hapo. Kwa hiyo this song, I like the sound of this song. From which country is this? Yes, yeah. So yeah. So mimi nafanya for the love of the game. Siku moja labda tutakuja ku appreciate na hivyo mimi I'm always there to support. I'm always there to support harakati.